Na nabii alikwambia utaifanikiwa. Ni wewe naongea nawe, kuna mganga alikwambia utaweza. Poteza vitabu vikaenda na uko hiviona na maisha yako yakaanza kusambaratika. Naongea na wewe uliyekuwa na pesa na zikaisha, na hata hujui vile ziliisha. Kumbe kuna mtu alichukua pesa ukamsaidia kwa roho nzuri. Sasa Hezekia akageukia madhabahu vile umegeukia haya madhabahu. Maombi haya, na baada ya maombi haya nitapeana nafasi watu waje wanione. Nataka niombe na watu ambao wanajua hili neno ni lao. Unajua hili neno ninaloongea habari yake ni lako. Niko very serious. Unajua ni wewe ambaye nimetumwa kwa sababu yako. Ninaamua nimalize ibada mapema badala ya kumaliza saa. Inua sasa mikono juu. Umenisikia kwa upana na kwa urefu. Umesikia tukasema tuna reverse. Nataka niombe na watu angalau siku 3 ni reverse vitu. Nataka ni reverse. Kama uko serious, baada ya ibada hii naomba uje unione. Shalabakadose. Kuna kitu nasikia katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu. Inueni mikono yenu juu. Rudia ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo nimekuja kwako, ninajitenga na roho fuatilizi inayefuatilia nafsi yangu. Leo hii ninajitenga katika jina la Yesu. Ninajitenga katika jina la Yesu. Yoyote aliyenena maneno maovu, akatoa sadaka, akatoa kafara kwa sababu yangu ili niteseke, ninatangaza hiyo kafara haina nguvu. Napoingia maombi haya, maombi yanifungue katika jina la Yesu. Kila roho iliyotumwa ili kunimaliza haitanimaliza katika jina la Yesu. Weka mikono juu kabisa, sema katika jina la Yesu. Kila roho iliyotumwa katika anga yangu ili nimalize haitanimaliza. Maneno yaliyoachiliwa katika anga yangu, maombi yaliyoachiliwa katika anga yangu, unabii ulioachiliwa katika anga yangu, ninakataa katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu.